Alipoona akashangilia, alipoiona siku yake akakubali kumtoa Isaka, maana katika Isaka aliona mzao mwenye uwezo wa kufa na kufuka. Kila anayetoa sadaka ni mpaka aone Yesu aliyekufa akafuka. Kila anayetoa zaka ni vivyo hivyo, asipomwona Yesu atakuwa mdanganyifu, hatatoa kilicho kamilifu, hatarudisha zaka kamilifu, kwa sababu hajakutana naye. Laiti kauli ya Yakobo ingelikuwa yetu sote leo, utakuwa Mungu wangu na nitakuabudu na kila utakachonipa hakika. Hakika leo watu wazungumza hapa matangazo ya sadaka ya shukurani, watu wanamwangalia namna hii, nini nini kinaendelea? Oh, hajawa wa kwetu. Na ninawatieni moyo, usifanye kama hajawa wa kwako, utapata hasara. Usiingie kwenye msafara wa mamba na wewe ni kenge. Kama ni wa kwako, hauhitaji hamasa, hauhitaji kuhamasishwa. Ndio maana hata leo ibada ya utoaji kwa ajili ya Bwana tunakuja. Pastor Semba, ninamfahamu mtu wa Mungu kama tamaiki, unatoa ngapi? Baada ya kunipiga jeki wakanipandisha kichwa kikaumuka, nitatoa milioni 10. Haleluya! Wapambe hao. Ukiingia kwenye Biblia hakuna utoaji huo, haupo, ila ni ushahidi, sio Mungu wao.